Kufuatia mvua zilizonyesha hivi karibuni katika halmashauri ya mji wa Makambako imesababisha baadhi ya makaburi yaliyopo katika mtaa wa Chelesi kata ya Mji Mwema mji wa Makambako kufukuliwa na maji yaliyosababishwa na mvua kubwa hizo, na baadhi ya wananchi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea katika mtaa huu, wakieleza kwamba suluhisho kubwa na la haraka kabisa ni kuhakikisha kwamba TARURA kwa kushirikiana na halmashauri mji ikijenga baadhi ya mitaro ikiwemo mtaro ambao utaweza kuzuia maji kupita katikati ya makaburi na kuweza kuzuia tatizo hili kuweza kujitokeza kufuatia mvua ambazo zitaendelea kunyesha. Na hawa ni baadhi ya wananchi wakizungumzia juu ya jambo hilo, wakiitaka halmashauri kuwajengea mtaro ambao utaweza kuzuia maji kupita katikati ya makaburi kwa ajili tu ya kuweza kunusuru majanga kama haya kuweza kujitokeza hapo baadaye.
Mimi naitwa Daina Shemwema.
Daina, mkazi wa wapi?
Ndio. Mkazi wa hapa Makambako, mtaa wa Chelesi.
Kutokana na janga ambalo limeweza kutokea, mvua imeweza kuharibu baadhi ya makaburi ambayo yapo katika mtaa huu. Nini maoni yako juu ya hili jambo?
Mimi nilikuwa naomba msaada kwenye serikali waje yatusaidie kutujengea makaburi, maana makaburi la mamangu limezolewa, limejengwa, tumezika mwezi wa 5. Kwa hiyo tulikuwa naomba msaada kwenye serikali itusaidie kujenga, maana makaburi yote mengine yote yamebaki tu mashimo, udongo wote umezolewa na mvua.
Tatizo hili limeanza kutokea katika kipindi kipi hasa? Ni msimu huu au ni tatizo ambalo linajirudia?
Tatizo hili hata mwaka juzi lilitokea, makaburi yalizolewa na mvua hizi za siku mbili hizi ndo zimezoa tena makaburi yaliyojengwa yaliyozikwa karibuni.
Unafikiri kwa haraka haraka nini kifanyike ili kuokoa tatizo hili ukiachana na kujengwa kwa makaburi?
Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, itupe msaada haraka ili ya kwamba tuweze kujenga haya makaburi, maana yote yatakwenda, itabaki mili nje, maana yote yamezolewa yaliyozikwa karibuni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Kibedange ndugu Rajabu Shayo amekiri kuwepo kwa tukio hili na kuthibitisha kuwa si tatizo ambalo limetokea mara ya kwanza, ikiwemo tatizo hili liliweza kutokea msimu wa juzi ambapo mvua zilipoanza liliweza kusababisha madhara kama haya. Lakini pia ameweza kukiri na kuthibitisha juu ya hatua ambazo ameweza kuzichukua ikiwemo kuchangia baadhi ya pesa na vifaa kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hili kwa haraka zaidi. Lakini pia kwa upande wake mwenyekiti amewataka wananchi karibu na mtaa huu kushirikiana na uongozi wa serikali kwa ajili ya kufukia makaburi haya ambayo yamechimbuliwa na mvua, lakini kwa taarifu ndugu na jamaa ambao waliweza kuwapumzisha ndugu zao katika maeneo haya kuja na kuangalia palipo na shida kuweza kuparekebisha na rejesha katika hali ya kawaida. Kubwa zaidi, wananchi wameweza kuishauri serikali kwa ajili ya kujenga mtaro ambao utazuia maji kuingia katika eneo hili la makaburi. Mimi naitwa Yusto Barnaba wa El Olama FM.